Mpenzi mtazamaji, karibu tena kwa mara nyingine, na mimi ni mtangazaji wa chaneli yako pendwa ya Kim Media. Nikukumbushe kwa wewe ambaye bado huja subscribe, subscribe, like, share na ucomment. Asante, na utakuwa wa kwanza kupata notifications za matukio yote ambayo tunaposti katika chaneli yetu. Lakini pia vile vile, kama ambavyo ni ada na sheria kuhakikisha na kuletea zile habari zote na matukio yote ambayo yana trend kila siku. Basi siku ya leo, mpenzi mtazamaji, nimeweza kukufikishia karibu habari ambayo inawahusu wasanii wawili kutoka lebo ya WCB na si wengine ni Diamond Platnumz na Zuchu. Sasa mpenzi mtazamaji, kama ambavyo tunafahamu kwamba hivi juzi Zuchu ametoa nyimbo ya Cheche na nyimbo hiyo amemshirikisha Diamond Platnumz, na nyimbo hiyo imefanya vizuri tu, kwani ndani ya masaa 48 imeweza kutazamwa na watu zaidi ya milioni 1, lakini pia licha ya hivyo imeweza kushika namba moja on trending. Lakini sasa kilichokuja kushangaza watu siku ya leo, nyimbo hiyo ya Cheche ya Zuchu pamoja na Diamond Platnumz iliweza kufutwa katika mtandao wa YouTube, na hii ni kutokana na sababu za copyright, yaani Zuchu pamoja na Diamond Platnumz wamechukua nyimbo ya mtu na kuifanyia modification, hatimaye kupigwa copyright na mtandao wa YouTube. Yaani hata ukiingia katika mtandao wa YouTube utakuta wameandika "This video is no longer available due to a copyright claim by Tony Anthony." Kwa maana hiyo, nyimbo hiyo ya Cheche wameweza kwenda kuiba katika akaunti ya Tony Anthony. Sasa baada ya Diamond Platnumz na Zuchu kupata pigo hili kuhusu nyimbo yao ya Cheche, Zuchu ameweza kufanya interview kuhusu nyimbo yake hiyo ya Cheche na kusema kwamba alianza kusikia tetesi kutoka kwa watu eti ameiga kuimba kutoka kwa Tanasha Donna, mara baadhi ya mistari amemwibia Tanasha Donna. Sasa kasema sio kweli, kwani ameweza kuimba kutokana na biti, lakini pia kuhusu copyright ni makosa ya mtandao wa YouTube na wala sio kama amekopi kitu cha mtu. Na akaweza kusema kuhusu hili tunalifuatilia kama management, na hivi karibuni nyimbo hiyo itarudi katika mtandao huo wa YouTube. Sasa ngoja tumsubiri Diamond Platnumz naye atasemaje kuhusu hili. Mimi nikukumbushe tu, kama bado huja subscribe, subscribe, like, share na comment. Asante, na utakuwa kwanza kupata notifications na matukio yote ambayo tunaposti katika chaneli yetu.